Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Waandishi wa habari wenzangu, habari za asubuhi hii. Na washukuru sana kwanza kwa ujio wenu katika mkutano wetu na vyombo vya habari. Mimi mnanifahamu, lakini naomba nijitambulishe. Naitwa Saidi Kubenea, mbunge wa jimbo la Ubungo na diwani katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Kushoto kwangu anaitwa Emil Kayoka, yeye ni mwenyekiti wangu wa chama wa kata ya Makuburi katika jimbo la Ubungo. Sasa nimewaita hapa leo kwa ajili ya kuzungumzia sakata la kuondolewa au kutokuondolewa au kilichotokea katika mchakato wa kumuondoa meya wa jiji la Dar es Salaam. Sasa naomba nianzie hapa kwamba katika jiji la Dar es Salaam, jiji la Dar es Salaam lenyewe kwanza, halmashauri ya manispaa ya jiji la Dar es Salaam linaundwa na halmashauri za wilaya au za manispaa tano ambazo ni Temeke, Kigamboni, Ubungo, Kinondoni na Ilala. Ndani ya hizo halmashauri tano za wilaya za manispaa ambazo sasa zina hadhi ya manispaa, kuna halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ambalo lenyewe ni mamlaka tu ya jiji, lakini halina ardhi. Pale Karimjee ambapo jiji la Dar es Salaam lipo ni halmashauri ya manispaa ya Ilala. Hilo nikitaka kidogo muweze kulielewa vizuri. Lakini katika hizo manispaa tano zinazounda jiji la Dar es Salaam, kila manispaa inatoa madiwani watatu wanaoingia kwenye jiji la Dar es Salaam, na uteuzi, upatikanaji wake wa madiwani hao unafuata mlinganisho wa vyama vya siasa, yani uwiano wa vyama. Kwa hiyo jiji la Dar es Salaam, Kinondoni linamtoa madiwani watatu, Ilala linatoa madiwani watatu, Ubungo linatoa madiwani watatu, Kigamboni inatoa madiwani watatu na Temeke inatoa madiwani watatu. Jumla yao wanakuwa 15. Hawa ndio wanaunda halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Baada ya hao madiwani watano, watatu wa nini 15, kuna mamea watano wanaotoka katika hizo halmashauri wanaingia kwenye jiji. Jumla yao wanakuwa 20. Kwenye wabunge, kanuni zetu zinasema, ambazo zilitoka hizo za mwaka 57 sijui na ngapi huko nyuma, kwamba zamani nyuma kidogo wabunge wote wa Dar es Salaam bila kujali wa viti maalum walikuwa wanaingia kwenye jiji. Hata wakati wa mwisho kabisa kwenye jiji la Dar es Salaam la mwaka 2010 2015, wakati wa utawala wa Didas Masaburi, madiwani wote, wabunge wote wa Dar es Salaam wote pamoja na viti maalum walikuwa wanaingia kwenye jiji la Dar es Salaam, kwenye halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Lakini baada ya sisi kuingia, tukaambiwa kuna government notice inayowataka wabunge wa Dar es Salaam wa majimbo tu ndio waingie kwenye jiji, na sio wao wote, ni wawakilishi wao. Yaani miongoni mwetu sisi 10 tutafute wawakilishi watano wa kuingia kwenye jiji. Nataka nilizungumze hili kidogo ili lifahamike vizuri. Sasa tunawapataje?
Tukatengeneza kikao cha kwanza, kilifanyika ofisi ya Bunge Dar es Salaam chini ya uwenyekiti wa Dr. Ndugulile Faustin ambaye ndio mwenyekiti wa wabunge wa Dar es Salaam. Tulimchagua. Tukafanya mkutano pale, tukakubaliana kwa nia njema ya kujenga kila halmashauri moja itoe mbunge mmoja kuwakilisha jiji la Dar es Salaam. Na utaratibu ilikuwa tufanye uchaguzi wa kuwapata hao wabunge watano. Tukasema tukifanya uchaguzi kwanza, huo uwiano wa kila halmashauri kupata mwakilishi utakosekana, kwa sababu tutaenda kupiga kura kwa itikadi za vyama. Na wakati ule sisi watu wa Ukawa tulikuwa tuko sita, CCM walikuwa wanne. CCM alikuwepo Zungu, alikuwepo Ndugulile, alikuwepo Bona wa Ilala, alikuwepo na mbunge wa Mbagala. Sisi tulikuwa sita. Nilikuwepo mimi, mheshimiwa mimi, Mnyika, Mdee, Waitara, Mtolea na huyu mbunge wa Kinondoni Mtulia. Kwa hiyo tukasema tukifanya uchaguzi maana yake nini? Maana yake nafasi zote tano tutachukua sisi. Na tulikuwa na mamlaka kabisa ya kuchukua kwa mujibu wa ile kanuni ilivyosema kwamba kachagueni wawakilishi wenu. Mimi nikawashawishi wenzangu, tukakubaliana na wenzangu, mimi pamoja na wenzangu tukakubaliana kwamba tufanye kila halmashauri moja itoe mwakilishi mmoja. Kwa hiyo Ilala ambayo ina madiwani, ina majimbo matatu, Ilala, Segerea na Ukonga, wakakubaliana kwamba Mheshimiwa Zungu ndio awakilishe halmashauri ya wilaya Ilala kuingia katika jiji la Dar es Salaam. Temeke ilikuwa na wabunge wawili, mbunge wa Temeke wa Kafu Ukawa na mbunge wa Mbagala wa CCM. Tukakubaliana kwamba kila chama, CHADEMA yenye wabunge wanne ichukue nafasi hizi mbili, CCM yenye wabunge wanne ichukue nafasi hizi mbili, Kafu yenye mbunge mmoja ichukue nafasi moja. Ndivyo tulivyokubaliana. Kwa hiyo tukakubaliana kama hivyo ndivyo. Mheshimiwa Mtolea hakuwepo kwenye hicho kikao, mbunge wa Temeke. Mheshimiwa Maulidi Mtulia, mbunge wa Kinondoni, akasema kwa kuwa mwenzangu Mtolea hapa hayupo, na kwa kuwa mimi nikichukua hiyo nafasi Mtolea anaweza asiridhike, mimi naomba nafasi ya Kafu apewe Mtolea. Sijui mimi nimeeleweka vizuri. Ilala kwa kuwa alikuwepo Bona, alikuwepo na Mheshimiwa Zungu, mkienda kupiga kura, yani hizo halmashauri zikapiga kura kutafuta mwakilishi wa wabunge, wakienda kupiga kura, maana yake Waitara yuko peke yake hatashinda wakiamua kupiga kura. Lakini sisi tulikubaliana kwa principle za maslahi ya jiji la Dar es Salaam, wakamruhusu Mheshimiwa Zungu awakilishe manispaa ya Ilala. Kwa hiyo Ilala wakawa wameshapata mwakilishi wa kwanza ambaye ni nani? Zungu kwenye Temeke, kwenye Ilala. Lakini Kafu wakawa wameshampata mtu wao wa Temeke ambaye ni Mtolea. Kwa hiyo mbunge wa Temeke wa Mbagala automatically akawa amepoteza sifa ya kuingia kwenye jiji, na yeye mwenyewe kwa hiari yake akakubali kwamba yeye kwa kule Mbagala anamwachia, kwa kule Temeke anamwachia Mtolea, kwa sababu tukienda kwenye mfumo wa kupiga kura yeye hatashinda. Kwa hiyo wakakubaliana. Yaani mambo ya kukubaliana, nataka lili watu walielewe vizuri. Tulipomaliza ikabaki issue ya Kinondoni na Ubungo. Kwa kuwa kanuni zetu zinasema mmoja lazima awe mwanamke, tulishauriwa kwamba, sidhani kama ni kanuni, lakini tulishauriwa kwamba katika hao watano jitahidini awepo angalau na mwanamke ku balance gender. Sasa tuna wanawake wawili, tuna mwanamke Mheshimiwa Bona Ilala wa Segerea na tuna Mheshimiwa Halima Mdee wa Kawe. Kwa kuwa Ilala nafasi yao wameshaipoteza, sisemi kuipoteza tafadhali, wameshampa Mheshimiwa Zungu. Kwa hiyo mwanamke aliyebaki ni nani? Mheshimiwa Mdee. Na kwa kuwa Mdee anatoka manispaa ya Kinondoni ambayo ina jimbo la Kinondoni na Kawe, na kwa kuwa mbunge wa Kinondoni Mheshimiwa Maulidi Mtulia, nafasi yao ya kafu wameshampa mtu Atemeke, automatically mbunge wa anayewakilisha manispaa ya Kinondoni akawa Mheshimiwa Halima James Mdee. Yaani huu mchakato nilishiriki kikamilifu, kwa hiyo naufahamu vizuri. Tulipotoka hapo ikabaki nafasi ya Ubungo ambayo ina majimbo mawili, Ubungo na Kibaha. Mimi na Mheshimiwa Mdee tukiwa kwenye kikao tukasema kwa kuwa Mheshimiwa Mnyika ni naibu katibu mkuu wa chama taifa wakati ule, yuko bize na mambo ya chama, tumuache tusimuingize kwenye jiji, nafasi hii chukua wewe. Tukagawana zile nafasi tano pale kwenye kikao kwa principle za kukubaliana, sio za kugombea kufanya uchaguzi. Kwa sababu tunasema tukifanya uchaguzi tutaenda kugombana. Sisi tunakwenda kwenye halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kwenda kujenga jiji ambalo halitakuwa na itikadi za vyama. Tungetaka itikadi za vyama, CCM wasingepata nafasi hata moja katika wale wabunge watano. Na wao wenyewe Zungu alikiri pale, alisema tukiamua kupiga kura hizi nafasi mtachukua nyinyi zote. Tukatoka hapo sisi watano tukaingia kwenye jiji, kwa hiyo jumla yetu tukawa 25. Sawa sawa, eh? Mtu wa 26 kwenye jiji ni meya wa jiji la Dar es Salaam. Kwa sababu kwenye kanuni zetu za halmashauri zinasema hivi, mkutano wa kwanza wa jiji utawakutanisha madiwani wote waliochaguliwa na madiwani wa viti maalum na wabunge wa kuchaguliwa na wabunge wa viti maalum. Wote hao wanakuja kupiga kura ya kuchagua meya wa jiji la Dar es Salaam. Kwenye mkutano wa kwanza wa jiji, meya wa jiji la Dar es Salaam anachaguliwa na huo mkutano mkubwa wa kwanza wa madiwani wote wa Dar es Salaam, na alipigiwa kura na kina Tulia Ackson, kwa sababu Tulia Ackson wakati ule alikuwa diwani Kinondoni. Alipigiwa kura na mzee huyu alikuwa waziri wetu wa mambo ya nchi za nje Dr. Mahiga. Alipigiwa kura na Mbarawa ambao tuliwapinga pinga hapo, mnakumbuka sakata la umea wa Kinondoni lilivyokuwa. Kwa hiyo wale wakachagua meya. Walipomaliza kuchagua meya, wale wa madiwani wote wa jiji wakaondoka, wakaja wale madiwani 26 sasa hao niliowataja. Sasa meya wa jiji ni diwani yeyote kutoka halmashauri. Mtu yeyote ambaye anakuwa diwani anaweza kugombea umea.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.